La Kasarani hapa jijini Nairobi katika harakati za kuzindua rasmi darasa litakalotumiwa na wanafunzi ambao wataenda katika masomo yao chini ya mfumo wa CBC. Magoha amekuwa akizunguka kaunti mbalimbali akikagua ujenzi wa madarasa mapya ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wameendeleza masomo yao kwa upesi. Dorcas Kurui na habari zaidi.
Akizungumza na wanahabari baada ya kuzindua darasa la mtaala wa CBC katika shule ya upili ya Mwiki eneo la Kasarani, Waziri Magoha alisema kwamba Wizara ya Elimu inaandaa miongozo itakayotumika na wanafunzi wa mtaala wa CBC watakaojiunga na shule ya upili.
We still have about 3 months to the time the new government is sworn in, and therefore we shall deliver what His Excellency the President promised the public, the 10,000 classrooms ready for our children to occupy in January. I also want to say that we are going to continue now to inspect the private sector, which have assured me that they will get 5,000 classrooms ready.
Magoha alisema kwamba tayari wamekamilisha ujenzi wa darasa 6497 huku akiahidi kuhakikisha kwamba ujenzi wa madarasa 10,000 umekamilika kufikia mwishoni mwa mwezi wa nane kama ilivyotarajiwa. Darasa hili lililo nyuma yangu ni mojawapo wa madarasa ambayo Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anaendelea kuzindua kote nchini, hata wakati ambapo wanafunzi wanajipanga kuanza mfumo mpya wa elimu unaofahamika kama CBC. Hata hivyo, Magoha amewarai wazazi pamoja na wanafunzi wasiwe na hofu, kwani watapewa mwongozo kamili wa hatua wanazopaswa kuzingatia wanapojisajili, huku akitupilia mbali madai kwamba serikali haiko tayari kuendeleza mtaala wa CBC.
There should be no fear as to what is going to happen to the children. The government is pretty well prepared. The only one thing that I keep saying is that the process of how the children are going to apply to go into junior secondary school is being worked on, and we shall make sure that the children are advised as to how to apply. The government of Uhuru Muigai Kenyatta, which is going out here, spends the maximum amount of money in education in the whole of the continent.
We want to see our children having the best of the skills that can be used.
Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusema katika hotuba yake kwamba mtaala wa CBC utaendelea, huku naibu wa Rais William Ruto akisema atatupilia mbali mtaala huo iwapo atachaguliwa kama rais kwa uchaguzi wa Agosti 9. Dorcas Kurui, LookUpTV.
Naam, kwa